Moja ya ukiachana na viongozi wa Simba lakini pia wadau na mashabiki, leo zimetoka taarifa za aliyekuwa mdau mkubwa sana wa Simba, marehemu Bi Hindu. Alikuwa mdau mkubwa sana wa Simba. Wewe kama msemaji, pengine unatoa neno gani?
Kwanza kama klabu tunatoa pole ya dhati kabisa kwa familia ya Chuma Suleiman almaarufu Bihindu. Tumeguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu wa Bihindu. Bibi yetu huyu amekuwa mdau mkubwa sana wa Simba, amekuwa mwanachama kwa muda mrefu sana wa Simba. Wazee wa zamani wanasema tangu usichana wake amekuwa ni Simba. Nami nimebahatika kwa mara kadhaa kufanya naye kazi nikiwa mwandishi, akiwa shabiki wa Simba, ni Simba hasa. Kuna wakati watu walitaka kumchukulia vibaya wakati anapinga mabadiliko, lakini ukweli ni kwamba alikuwa hajaelewa nini kinapaswa kufanywa ndani ya Simba. Lakini baada ya Bihindu kuelimishwa kuhusiana na mabadiliko, akaunga mkono kwa 100%, na katika kipindi cha miaka 4 hiki ameshuhudia Simba ikifanya mambo makubwa kupitia hayo hayo mabadiliko. Kwa hiyo watu wasimnukuu vibaya kipindi kile, alikuwa hajaelewa. Na hivi ndivyo binadamu anapaswa kuwa. Usiwe bendera fuata upepo. Kama jambo hujaelewa, bisha, bishana, uliza mpaka uelimishwe. Hata Mwenyezi Mungu anatukataza kuifuata dini yake yani kipupusa, yani bila kuielewa. Mwenyezi Mungu anataka dini yake uisome, uielewe, ndivyo uwe muumini wake. Kwa hiyo hata Bihindu hakuwa ameelewa mabadiliko ya Simba yanahusiana na nini. Kwa hiyo alivyoelimishwa akaelewa, akaunga mkono. Hakika leo inakuwa ni siku nzito na ni siku ngumu sana kwa wanasimba kupokea taarifa ya Chuma Suleiman almaarufu Bihindu, lakini hakuna cha kusema zaidi ya kusema ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amuondoshie adhabu za kabri.
Pengine utamkumbuka kwa kipi? Amefanya mengi sana, ukiacha hayo ambayo umezungumza, kubwa ambalo unakikaa leo na kesho utasema Bi Hindu namkumbuka kwa hiki.
Ya, namkumbuka kwa mengi, lakini kile kitu ambacho nimehadithiwa sijaona. Wakati jengo letu la pale Msimbazi linajengwa, Bihindu kwa mapenzi yake alikuwa anakwenda kuwatayarishia chakula mafundi ujenzi waliokuwa wanapika wanajenga pale kwa mapenzi, na ilikuwa ni bure. Ni kitu ambacho kitabaki milele kwa wanasimba, kitabaki milele kwangu, kitabaki milele kwa Simba Sports Club. Ni mapenzi ya aina gani? Amefunga safari kutoka nyumbani anakwenda pale akifahamu ya kwamba jengo la Simba linajengwa hapa, na yeye akaenda kutoa mchango wake. Kwa hiyo mimi hilo sijaliona, nimehadithiwa, lakini nasema ni kitu ambacho kitasalia kwenye moyo wangu miaka na miaka.
Kubwa zaidi ameweza pia kuzungumza yale ambayo atakumbuka kwa marehemu Bi Hindu ambaye kwa siku ya leo tumempoteza. Inna lillahi wa inna lillahi. Sifa mwana wa Nafi ni shabiki machachari, pengine siku yao kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Gervas John.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutana na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.